Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imezindua ukaguzi wa mifumo, sera, taratibu na desturi za kazi katika huduma ya kitaifa ya polisi NPS kwenye harakati za kukabiliana na ufisadi katika kitengo hicho. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa uzinduzi rasmi, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja amesema kuwa ukaguzi huo unalenga kubaini na kutatua mapungufu yanayochochea ufisadi katika huduma hiyo ili kuhakikisha utoaji wa huduma ifaayo kwa Wakenya. David Oginde, mwenyekiti wa EACC, amewahimiza Wakenya kushirikiana katika kukomesha ufisadi katika huduma ya polisi.
Declare the examination of the systems of the National Police Service officially launched.
The basic objective of the process is identification of possible weaknesses, avenues, and loopholes for corrupt practices so that we can work towards eliminating them. As we all are aware, integrity and accountability are core fundamental values and principles of our constitutional system.
All that we want to do is to ensure that the police service that we have is better and more professional and more responsive to the needs of our people.
Let me talk to fellow Kenyans. Please, let's not be quick to corrupt our officers. Even when they have not asked, mimi niko na haraka sana, chukua hii. Haraka unaenda wapi?
Kamati ya Seneti kuhusu fedha na bajeti.